Karibu Uhuru Online TV. Mimi ni Irene Doe. Pamoja na mimi ni ndugu yangu Shabani Shabani pamoja na ndugu Said Said. Hiki ni kipindi cha Haja na Hoja.
Kipindi chetu cha Haja na Hoja kitakuletea majadiliano kuhusu mageuzi yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi. Tutakupitisha katika nyanja za kisiasa, kiuchumi, kijamii, michezo, burudani, viongozi na mambo mengi yanayohusu watu na maendeleo ya nchi yetu.
Haja na Hoja itajumuisha wataalamu mbalimbali, wadau, viongozi ambao hawa kwa nafasi zao wataeleza mambo kwa kina kabisa.
Na leo katika kipindi chetu cha Haja na Hoja tutakuwa na majadiliano kuhusu chaguzi ndogo ambazo zimefanyika hivi karibuni.
Ikumbuke kwamba ni miaka miwili sasa tangia uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 ambao katika uchaguzi huu Chama cha Mapinduzi kiliibuka kidedea na kupatiwa ridhaa ya wananchi ya kuwaongoza Tanzania.
Na ndugu Irene, chaguzi hizi nafikiri zitakuwa ndio kiashiria cha namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi imepokelewa na wananchi tangu ilipopewa ridhaa mwaka 2015.
Ndio. Ndio.
Chaguzi hizi ndogo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini pia tufahamu kwamba mara nyingi chaguzi hizi ndogo hutokea pale kunapotokea mambo makubwa matatu.
Ndio.
Kwa mfano kama aidha mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji, wa mtaa au diwani wa eneo husika au ngazi yote ya kuchaguliwa anapopoteza maisha, maana yake kufariki, aidha anapojiuzuru wanachama au pia anapofukuzwa wanachama.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hizi huwa ni chaguzi za marudio kwa dhumuni kubwa kabisa la kujaza hizi nafasi ambazo zimeachwa na viongozi hawa.
Kujaza zile nafasi katika maeneo mbalimbali.
Sawa kabisa. Matokeo yanasemaje?
Mimi karatasi yangu hii nimeshika matokeo ya udiwani katika kata 20 ambazo zilifanyika nchi nzima. Ya udiwani ambapo
Okay.
Sawa sawa.
kati ya kata 20 Chama cha Mapinduzi kilishinda kata 19.
Okay.
CCM ilipiga,
Kata 19.
Vibaya mno.
yaani wameacha kata moja.
Wameacha kata moja hapo manake.
Ni zaidi ya asilimia 98.
Hakika.
Zaidi ya asilimia 98. Lakini mimi kuna kitu kuna kata mbili tatu hapa zimenishtua kidogo.
Ndio.
Manake huu ushindi wake huu ni ushindi wa mvua. Kuna kata ya Kahumulo mkoani Mwanza.
Okay.
Hapa CCM imepata kura 1395 dhidi ya wapinzani ambao ni CDM walikuwa wanaifuata kwa kura 58.
Ndio.
CDM ukimaanisha
CDM kumaanisha
CDM, Chama cha Demokrasia,
sawa sawa sawa.
okay.
kilipata kura 58.
Kura 58.
58. Chama cha Mapinduzi kilipata kura 1395.
Hiyo gari
Ni gap kubwa, ndio maana imenishtua kidogo.
ni gap kwa kweli ni kubwa sana.
Kuna kitu tutazungumza hapa, kuna kitu tutazungumza.
Kubwa Sawa, sawa.
Ndio.
Lakini mbali na hapo kuna kata mojawapo pia mkoani Shinyanga ambayo hii inaitwa Isagehe.
Ndio.
CCM ilipata kura 1562 dhidi ya wapinzani ambao ni CDM walipata kura 439, CUF 30, ACT na vyama vingine vikaungana kura moja moja.
Okay. Moja moja.
Haya ni mahaba. Ndio.
Na mimi hapa ndugu yangu, ndugu zangu studioni na matokeo pia ya vijiji, vitongoji pamoja na mitaa.
Ndio.
Vijiji ambavyo vilifanya uchaguzi ndogo ni vijiji 47.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi kimeshinda vijiji 43 kati ya vijiji 47.
Asilimia ngapi hiyo?
Hii ni asilimia 91.4
Asilimia
91.4.
ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ya, kabisa hakika Chama cha Mapinduzi kimeshinda vizuri kabisa.
ushindi wa mnono kabisa huo.
Pia kuna chaguzi za vitongoji. Vitongoji ambavyo vimefanya chaguzi ni vitongoji 135 na Chama cha Mapinduzi kimepata vitongoji 114.
Ndio.
114.
14.
Hapo asilimia
Na hapo ni sawasawa na asilimia 84.4.
84.4.
Nukta nne. Lakini kwa kumalizia, ukiangalia kwa mfano Uyui mkoa wa Tabora, wilaya ya Uyui, kulikuwa kuna chaguzi hizi, kwa mfano vijiji vilikuwa vinafanya chaguzi vijiji 16.
ndio.
Chama cha Mapinduzi kimeshinda vijiji 15.
15.
15. Upo kwa kweli Chama cha Mapinduzi.
I say kwa ushindi huu unaona kuna tangia mwaka jana tunasikia hili neno CCM mpya, Tanzania mpya. Ndo CCM mpya hii inapiga watu vibaya mno.
Kwa kweli kwa ushindi huu mimi naona kuna vitu viwili hapa vya kujifunza.
Ndio.
Kwanza, serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi utendaji kazi wake umekuwa ukikubalika sana. Sababu hizi ni kama ndio tuseme tafiti zetu sasa za Chama cha Mapinduzi kinafanya tafiti zake hizi kwamba uchaguzi huu wamepokewa Wamepokelewa vipi. Lakini la pili, somo hili la Tanzania mpya, CCM mpya, hakika naona kama limeeleweka vizuri.
Hii CCM mpya na Tanzania mpya ni mabadiliko, mageuzi.
Hili ni hapana. Mimi nimemsikia katibu wa CCM ndugu Humphrey Polepole, katibu NEC itikadi na uenezi,
Katibu wa NEC itikadi na uenezi. Hata mimi mara nyingi huwa namsikia sana.
amesema hii CCM mpya Tanzania mpya ni mageuzi makubwa kabisa yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi kwenye sehemu ya uongozi, utendaji na uwajibikaji kwa lengo la kulifanya Chama cha Mapinduzi kiwe chama cha wananchi na wanachama waone fahari ya chama chao.
Ndio. Kwa maana huu utendaji kazi ni kutoka rais mpaka yule mtendaji wa mwisho wa serikali na chama,
Yani kutoka, yani ni kuanzia juu mpaka chini. Uko sahihi kabisa.
kuanzia kata, wilaya, mkoa na taifa kwa ujumla.
Yani hakika hakika.
Taifa kwa ujumla.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kumbe kuna pia kuna kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kupitia chaguzi hizi ndogo hapa pande zote mbili zinapata somo. Maana kupitia Tanzania mpya, Chama cha Mapinduzi, CCM mpya, Chama cha Mapinduzi kinapata somo kwamba namna gani hiki chama kimepokelewa zaidi na wananchi, na pia hata upinzani pia wanapata somo.
Ndio. Ndio. Ili tuende na muda.
Sawa sawa. Huu ulikuwa ni uchambuzi mdogo wa chaguzi hizi ndogo zilizofanyika kati ya mwezi Januari mpaka mwezi Juni. Chaguzi ambazo zimetupatia matokeo jinsi gani chama na serikali ya awamu ya tano inayopokelewa na wananchi. Asante ndugu watazamaji kwa kutazama kipindi chetu cha Haja na Hoja. Naomba tuendelee kufuatilia kipindi chetu cha Haja na Hoja. Asanteni.